Yes, wenyewe wanasema kileleni kuna baridi sana. Hawa Young Africans kule juu si mchezo. Jana waliweza kumtungua mtu bwana, goli za Musonda na Mayele. Musonda jana akiweza kung'ara kweli kweli, na kuja kukupa fakti kuhusiana na nyota. Yes, bana Musonda kuhusiana na nyota huyu kutoka Zambia. Sawa, sasa Young Africans bana, kwa nini nasema kileleni kule inabidi waletewe shuka bana. Wana alama 10 nyuma mbele ya MONASTR mwenye alama 10 pia. Goli ndizo ambazo zimewatofautisha, ambapo Yanga ana goli nyingi zaidi, amefunga goli 8 na kufungwa 4, lakini MONASTR kafunga 6, kafunga 6 lakini kafungwa 3. Kwa hivyo goal difference hapa ni 3. Sawa. Na Real Bamako yeye anadaiwa 3.5 na Mazembe anadaiwa 4.3. Mambo yako namna hiyo, lakini imesha likanyaga Mazembe bwana. Mchezo unaofuata itakuwa ni Aprili 2, Aprili 2 ipo hivi, na atakuwa pale Lubumbashi. Hawa wananchi na full shangwe jana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, kama ambavyo tutazama hapo, mambo yalikuwa ni moto sana. Na of course jana ilikuwa ni mchezo muhimu sana kwa Young Africans. Na of course Simba imetinga hatua ya robo finali CAF Champions League. Yanga pia imetinga hatua ya robo finali CAF Confederation Cup, na ni michezo ambayo imesalia ni kuweza kutimiza tu ratiba hivi sasa. Naweza kusema hivi sasa kuna vilabu vitakuwa vinaogopa kuja Tanzania, mambo yako namna hiyo. Sasa fact ambayo nakuja kukupa ni kwamba Musonda yuko kama Chama tu kwenye hii ya CAF. Unafahamu kwamba Chama ndiye mchezaji ambaye anahusika kwenye magoli mengi zaidi kwenye CAF Champions League. Sasa mshambuliaji wa Young Africans Kennedy Musonda ndio mchezaji aliyehusika katika magoli mengi katika kombe la shirikisho Afrika, kama ilivyokuwa kwa kiungo wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Sasa Musonda ana magoli 2 na assist 3, jumla 5, na Chama pia ana assist 1, magoli 4, jumla 5. Sawa. Na Chama amehusika katika magoli hayo Mamba, na Musonda amehusika kwenye magoli hayo, na wote wawili wanatokea pale Zambia, pia wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zambia. Unaonaje? Unatazamaje? Mambo yako hivyo. Lakini kwa upande wa Young Africans ukitazama hapo, ambao wanaongoza ni Fiston Mayele. Fiston Mayele ana magoli 3. Yes, ipo hivyo. Na Kennedy Musonda magoli 2, lakini assist zake ni 3. Mambo yako namna hiyo. Huyu ni mchezaji ambaye nazungumzia, Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi zaidi, goal contribution, assist 3, lakini magoli 2. Mambo yako namna hiyo bwana. Kuhusiana na nyota alikuwa anafahamika kwa jina la striker Mikimbio, lakini nafikiri sasa hivi tutambadilishia jina bwana, huyu afunge funge tu, lakini what a header jana. Yes, ipo hivyo.